Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Nchini China zipo dalili zinazoashiria kupungua kwa maambukizi ya virusi vya corona COVID-19, na hii ni kutokana na sababu mbalimbali. Tupo na kijana Julius Rombo, huyu ni mwenyekiti wa jumuiya ya Watanzania wanaoishi pamoja na kusoma Wuhan. Bwana Julius, naomba utuelezee hali halisi ilivyo huko Wuhan, hasa kuhusiana na lockdown pamoja na kiwango cha maambukizi kama ilivyokuwa awali. Karibu sana.
Kama ambavyo umependa nikueleweshe, lockdown imeisha. Kimsingi lockdown imeisha kwa mujibu wa matangazo rasmi ya serikali ya Jamhuri ya Watu wa China. Lockdown ilisha toka tarehe 8, lakini kimsingi lockdown hii imeisha kwa hatua, kwa phases. Kwa maana nyingine, kuna vitu ambavyo vilikuwa havifanyiki sasa vinafanyika. Kuna maduka yako wazi, kuna malls ziko wazi, mabasi yapo, subway zipo, taxi zipo, lakini bado hatujaruhusiwa sana kutoka. Mathalan niongelee sisi wanafunzi, kwa mujibu wa taarifa ambazo napata kutoka kwenye vyuo mbalimbali pamoja na chuo changu, bado international students bado hatujaweza kutoka, hatujaweza kuruhusiwa kutoka. Na hii ni kwa sababu pamoja na kwamba serikali imetangaza, lakini pia tunazo local government zipo hapa, local government pamoja pia na mamlaka za vyuo. Kwa hiyo kila chuo kitafanya taratibu zake ambazo zitahakikisha kwamba hata tukitoka basi tunaendelea kuwa salama. In fact, wa China, jamii ya Kichina nao wao wameanza kutoka, lakini sio kwa uhuru pia kama zamani. Sababu hata walimu wetu wanatuambia kwamba hata wao kwenye apartment zao wanatoka, lakini si kwa taratibu maalum. Bado hakuna ule uhuru kwamba sasa tunatoka tuna, hapana. Kwa hiyo kwa sisi jumuiya ya wanafunzi kwenye vyuo tofauti tofauti bado tuko ndani. Kwa maana nyingine tuseme bado tuko kwenye lockdown, hatujaruhusiwa kutoka kabisa. Kwa mfano hata chuo changu hapa bado hatujaweza kutoka kabisa nje kabisa. Na hii tunaamini ni kwa sababu tu ya kutuwekea mazingira sawa sawa ya kwamba hata tukitoka basi tuendelee kuwa salama. Ndio, lakini mambo mengine, maisha mengine basi yanaendelea. Tunapata faraja sababu tunaona maduka, malls, magari, mabasi, yani karibu maisha yanarejea katika uhalisia wake wa kawaida. Na mnaweza mkajua tu kwamba hii hali ilikuwa sio hali nyepesi kwetu kama ambavyo inaonekana huko duniani kwenye nchi zingine. Na tunawaombea nchi yetu, taifa letu, tunawaombea nanyi mvuke salama, kwa sababu sasa na ugonjwa wenyewe umeshafika huko nyumbani, basi hatuna budi kuwaombea, kwa sababu huko ndo kuna wazazi wetu, baba zetu, rafiki zetu, kaka zetu, dada zetu, ndugu zetu, wote mko huko. Kwa hiyo hatuna wajibu hatuna namna, ni lazima tuwaombee ili mvuke salama. La muhimu, fuateni tu taratibu ambazo zinaelekezwa na serikali na mamlaka husika katika kufuata njia sahihi za kujiepusha na kusambaa kwa virusi. Na ndio funzo kubwa ambalo tumelipata huku kwa Wachina ni katika kutii mamlaka, kukubaliana na hali, kukubaliana na maelekezo. Hayo tu ndio kinachoweza kutusaidia kwenye kupunguza ama kuondoa kabisa uwepo wa virusi hivi, kwa sababu bado haijapatikana dawa ya kutibu. Ni hivyo tu.
Subscribe Mwananchi Digital.